Mambo yamezidi kuwa mambo katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania ukichanganya na michezo. Hivi karibuni wanamuziki wakubwa wa hapa nchini Tanzania akianza Diamond Platnumz amepata shavu kubwa kabisa la kutumbuiza katika siku muhimu kabisa ya klabu hiyo Simba Day ambayo ilifanyika Jumamosi iliyopita katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa amekwisha achia wimbo kwa ajili ya Simba, wimbo mahususi kabisa kwa ajili ya kufurahia shangwe za klabu hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni shabiki mzuri sana wa Simba. Na wimbo mpaka sasa hivi una trend namba 2, ulikuwa namba 1, una trend namba 2 katika YouTube. Kwa hiyo unafanya vizuri sana na kiukweli watu wanaenjoy. Lakini siku kama moja baada ya Diamond Platnumz kuwa ametangazwa kwamba atatumbuiza katika siku hiyo ya Simba Day, Azam FC wakamtangaza vile vile Alikiba kwamba naye atakuwepo katika shughuli ambayo wao wameanza mwaka huu ya Azam Festival. Na wao wanasema kitu kizuri sio vibaya kuiga. Kwa hiyo wamechukua pia idea hiyo ambayo Simba huifanya kila mwaka kwa ajili ya kukutanisha mashabiki wao, kunakuwa kuna mechi na michezo mbalimbali, kufurahia mafanikio katika mwaka au mwisho wa msimu. Na wao walifanya Jumapili katika uwanja wa Chamazi na Alikiba alikuwepo pia. Siku chache tena baada ya hapo, na hii ilikuwa ni Jumapili ya jana, Yanga wakathibitisha kwamba nao vile vile wamemchukua Harmonize ambaye yeye pia atakuwepo katika siku ya wananchi ambayo ni siku yao pia katika uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili tarehe 30 August. Na tayari Harmonize akasema kwamba kuna wimbo kwa ajili ya Yanga ambao ameutunga na tayari nimekuwekea kionjo chake hapa. Well, hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini sasa inatokea kwamba shabiki mkubwa kabisa, kipenzi kabisa cha Diamond Platnumz, inatokea anaweza akawa ni shabiki wa Simba, well and good, lakini wapo wengi tu ambao pia ni mashabiki wa Yanga. Wanajisikiaje baada ya Diamond Platnumz kuonesha mahaba mazito mpaka kuwatungia wimbo Simba wakati wao wako Yanga? Lakini pia kwa upande wa Harmonize kuna mashabiki wake ambao wao ni mashabiki wakubwa kabisa wa Simba, lakini yeye sasa hivi ndio hivyo yuko upande wa Yanga na tayari naye anaachia wimbo huo maalum kwa ajili ya klabu ya Yanga. Wanajisikiaje? Hii ni feeling tunaita bitter sweet, tunaita chungu tamu. Unaona eh? Na nimepitia comments chache katika video ya Diamond Platnumz kusoma kuona mashabiki wake wanasemaje, na nimekutana na wale ambao wapo katikati wanashindwa kujua wanafanyaje sasa. Wampendaye ndio hivyo kaimbia klabu ambao hawaipendi, klabu ambao ni mahasimu wao. Huyu anajiita Richard Mhango amesema, Yanga tunaompenda Diamond da tunaumia huku tunatabasamu. Ndio hiyo inaitwa bitter sweet. Unasikia utamu lakini unasikia uchungu pia, kwa sababu ni kitu kinachokuuma kuona kwamba msanii umpendaye anaisifia kweli kweli klabu ambayo wewe ni maadui zenu. Na mwingine anaitwa Dickson Aroka anasema, asante sana Diamond, mimi ni shabiki wa Alikiba lakini leo umenikosha moyo. Asante sana, Mungu akubariki. Wale wana Simba mko wapi tujuane. Sasa huyu ana kesi tofauti. Huyu kesi yake kwa mujibu wa alichokiandika, yeye ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba lakini ni shabiki wa Simba. Na Diamond ambaye kwa upande wa muziki, kwa sababu yeye yupo na Alikiba, sio mtu ambaye anamzimia, lakini kaimba wimbo kwa klabu anayoizimia. Sasa yeye pia na yenyewe hapa inakuwa ni utamu pia, bitter sweet, kwa sababu anafurahishwa kusikia klabu yake inapambwa na mtu ambaye sio shabiki yake. Unaona, Ali Mtuguta anasema, da, huyu mpuuzi kaniweza kweli yani. Mimi Yanga damu, alafu timu wasafi kinoma. Sina namna, acha tu niusikilize huu wimbo, nitafanyaje sasa? Unaona feeling ile ile ya chungu tamu, bitter sweet. Huyu yeye ni shabiki damu damu wa Diamond Platnumz na shabiki damu damu wa WCB, lakini yeye anaipenda Yanga na mtu ampendaye kawaimbia Simba. Anafanyaje sasa? Ni kusikiliza tu kinyonge, kwa sababu well anamkubali Diamond Platnumz. Joseph Pesa anasema, ila Diamond anapenda sifa sana. Sasa sisi mashabiki wa Yanga utuimbie nyimbo na iwe nzuri kama hii, nitaiweka wapi sura yangu mimi? Unaona, feeling ya huyu ni kwamba Yeye anafahamika kitaani kwamba ni Diamond moja, na leo Diamond kawaimbia Simba. Sasa anawaambiaje washikaji zake? Ataificha wapi sura yake? Na anaombi pia kwamba kama vipi amridhishe, awaridhishe pia mashabiki wa Yanga, aimbe pia wimbo wa Yanga, lakini sidhani kama inawezekana kwa sababu hili ni swala la mkataba. Kile ambacho amekifanya Diamond ni mkataba, kwa sababu sidhani kama amefanya bure, kwa sababu this is business, na ukizingatia kwamba Simba ni club tajiri inayoongozwa na Mohamed Dewji, billionaire. Unaona, kwa hiyo naamini kwamba amelipwa kiasi kikubwa cha fedha kuweza kutumbuiza, na uliona energy ambayo alikuwa nayo katika show hiyo. Haiwezekani kama anavyoomba huyu Joseph Pesa kwamba pamoja na kuimbia Simba basi atafute namna nyingine aweze kuimbia Yanga pia, kwa sababu wao pia wana haki hiyo. Lakini sasa tayari Yanga wao na option tofauti, wamemchukua Harmonize ambaye yeye pia nafahamu kwamba ana mashabiki wake ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Simba, lakini leo hii yeye anaimbia Yanga, na wenyewe vile vile watakuwa na hiyo feeling ya bitter sweet, chungu na tamu kwa wakati mmoja. Nimeiona kwa mwana SNS hapa ambaye yeye ni shabiki dam dam wa Diamond Platnumz, anaitwa Elsha Rawi Muhabesh. Amecomment hapa anasema, Harmonize mi shabiki wa Mondi, lakini kwa hili na kupongeza, sababu na sisi tunataka tujivunie Yanga yetu. Kama na wewe Yanga damu, ukishindwa ukipokea hii utakuwa sio shabiki damu. Unakiona hicho kizungumkuti hapa. Huyu yeye ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini sasa Diamond ndio hivyo kawaimbia Simba, lakini yeye ni shabiki wa Yanga. Sasa anafanyaje? Kwa hiyo inabidi tu aufurahie wimbo wa Harmonize, kwa sababu wimbo wa Harmonize umeimba kuhusu klabu aipendayo. Kwa hiyo kuna huo mkanganyiko unaoendelea kuwepo hapa. So far sijaona mtu ambaye amemind kabisa kusema kwamba kuanzia leo basi sikushabikii. Yaani kwamba mtu ambaye ni shabiki wa Yanga sijaona sehemu, labda wapo au wewe uniambie kwamba umejisikia vibaya kiasi ambacho sasa unasema nitafanyaje? Mimi naipenda Yanga lakini Diamond kawaimbia Simba, basi mimi sishabiki tena nyimbo zako kwa sababu hiyo. Sijui kama kuna ushabiki wa kiwango hicho, lakini pia kwa upande wa Harmonize pia wapo ambao ni mashabiki wa Simba ambao watasema umenikera sana wewe, kwa hiyo sasa hivi mimi sishabiki tena. Naamini kwamba kwa sababu vitu vyote hivi vina strong connection ambayo ipo kihisia zaidi. Yule mtu ambaye anampenda Diamond anamkubali kiasi ambacho imekuwa ni kama hisia zaidi, yani ni sio rahisi tu kupoteza love kwake hata kama amemkosea vipi. Kwa hiyo bado kutaendelea kuwa na hiyo feeling ya bitter sweet, chungu na tamu ikiendelea katika situation hii. Kwa upande wa Harmonize pia kwa mashabiki wake nao itabidi wakubali hili kwamba bitter sweet hii wampendaye ndio hivyo kapata shavu na klabu ya Yanga, naye vile vile tarehe 30 anakwenda kujivinjari kuimbia klabu hiyo. Hebu niambie wewe, shabiki wa Diamond Platnumz lakini ni shabiki wa Yanga, unajisikiaje kuona hivi Diamond alichokifanya, wimbo aliotoa? Lakini wewe shabiki wa Harmonize lakini ni shabiki wa Simba, unajisikiaje Harmonize pia kuachia wimbo huo ambao ni kwa ajili ya Yanga, naye atakuwepo kutumbuiza siku ya tarehe 30, wanaita siku ya wananchi? Hebu tupia comment yako hapo niambie feeling ikoje kwako.